Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Mimi
Aha.
ndio baba ya huyu kijana yangu huyu CJ.
Kijana wako anaitwa nani?
CJ.
CJ. Huyu kijana anakuanga namba 1 kutoka nyuma.
CJ. Usiseme hivyo.
Eh?
Sasa mimi mwalimu nataka tuelewane kitu moja.
Ehe.
Tusaidiane.
Ehe. So ni unataka nikusaidie namna gani?
Si huwa nalipa school fees.
School fees unalipa?
Na huyu jirani yangu mtoto wake huyu anaitwa nani? Huyu kijana mwenye ana ila tamu amekuwa number 1 anaitwa nani? Mwenye wanasoma na CJ kwa darasa moja.
Kamau.
Kamau.
Ehe.
Baba bas, hao ni majirani, tunaishi tu nao kwa estate moja.
Kamau ni kijana very sharp kwa class. Ehe. Ehe.
Sasa mimi nataka tusaidiane hivi mwalimu. School fees yenye mimi nalipa ni same na ya Papa Kamau analipa, si ni kweli?
Ni kweli?
Sasa we uoni kama hapo kuna dhuluma?
So dhulma inatokea wapi hapo? Walimu ndio wanafanya mtoto wako kuvuta mkia?
School fees. Mimi unajua nyinyi, mimi ni kama nalipa school fees na nyinyi mnasomesha mtoto mmoja.
Mzazi unaweza ongea kitu kama hiyo kweli? Eh? Naona hata wewe inakana kama wewe pia ulikuwa unavuta tu mkia. Yaani wewe ukiona kitu inatembea kama duck, ina swim kama duck, inatembea kama duck, hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Sasa tufanye hivi.
Hiyo ni duck. Kwa hivyo mtoto wako ni sawa tu na wewe. Huyo mtoto hata afadhali umbebe umpeleke shule ingine.
Hapana.
Juu sioni.
Mwalimu, unaona hapo ni kama umeanza matusi hata wewe.
Eh?
Kwa sababu gani?
Matusi unakuja unasema ati sisi tunafundisha mtoto mmoja alafu mtoto wako atufundishi.
Hapana. Mimi nalipa school fees.
My friend, tumia hii. Hii ni nini? Tumia hii.
Sasa okay, sasa tufanye hivi.
Eh?
Mimi nisikuwe nalipa school fees kwa sababu serikali inasema, serikali
Dhubutu. Dhubutu. Jaribu kufanya hiyo, bebana na mtoto wako kwenda na yeye kabisa.
ngoja kwanza.
Na hakuna kitu tutaongea zaidi ya hiyo. My friend, niko na haraka, usiniwestie time.
Ngoja kwanza. Serikali inasema inataka kila mtoto akuwe shule.
Ehe. Kila mtoto akuwe shule.
Mtoto wangu akikaa nyumbani nitashikwa.
Haya, peleka mtoto wako kwa serikali kufundishia. Sawa?
Mwalimu ino khaluma. Hii ni kusema nini? Mimi nilipe school fees. Mtoto wangu anakuwa wa mwisho na wengine wanakuwa number 1. Eh? Hizi ni kama mimi nawalipia school fees. Eh? Ama sasa waambie wale walipe double, mtoto wangu asilipe. Ah.